Naam, tusonge mbele mtazamaji. Wataalamu wa maafisa wa kliniki wameshikilia kwamba mgomo wao uliopangwa kuanzia usiku wa Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa Januari bado upo pale pale iwapo serikali itashindwa kushughulikia masuala yao, hasa kuidhinishwa kwa huduma maalum kwa umma. Maafisa wakuu wa muungano huo wamesema kwamba kunyimwa haki zao kimsingi ni upungufu unaowafanya kutotimiza wajibu wao wa kimsingi kwa wagonjwa. Wamedai uhakiki wa mara moja wa sera za uidhinishaji wa mapema, uwajibikaji wa mazoea ya mamlaka ya afya na uwezeshaji wa wataalam wa maafisa wa kliniki miongoni mwa masuala mengine.
If today all the clinical officers stop working, then no health services in this country will continue. When things are okay, nobody wants to say it's a clinical officer, is a doctor, are doing well. But when things go haywire, they say it is because of the clinical officers.
SHA has discriminated us because we are unable to pre-authorize for anesthesia for our patients. And they have put other cadres to pre-authorize for us, and then we give the anesthesia, which is unfair to us.
We are specialists and we have been doing this for a long duration. So why is it now that out of nowhere things have changed? And we don't understand it. No one is listening to what we are going to say. So we support.
In 2018, we came out and said there was a cartel. You remember the ministry had declined. But you remember CS Kagwe came out himself and said that that ministry is full of cartels. And I think we have said not once that the cartel is alive and well.
Naam, tuangazie taarifa kuhusu masuala ya usalama na elimu. Shule